Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Istiqama TV, yaqulu ahadul hukama, anasema mmoja wa wenye hikma, idha tarakta siyama tatawwu'i lishtihaika ila taam, utakapoacha kufunga sunna kwa sababu ya njaa au kwa sababu ya kutamani chakula, wa ajalta qiyama al-laili litabik, na ukaacha kuswali swala za usiku kwa sababu ya machofu yako, wa hajarta alqur'ana lishtighalik, na ukaihama Qur'ani kwa sababu ya shughuli zako, wa tarakta sunana salawati listijalik, na ukaacha kuswali swala za sunna kwa sababu ya haraka, baada ya faridha moja kwa moja unatoka kwa sababu ya haraka yako bila kuswali sunna. Wa bakhilta ani sadaqati lihajatik, na ukaacha kutoa sadaqa kwa sababu ya haja yako ya mali. Fa aina anta wa qaulullahi tabaraka wa taala, basi utakuwa wapi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, basi kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni baina ya mbingu na ardhi, pepo ambayo wameandaliwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tutaweza kudai imani na Uislamu ikiwa tutakuwa katika hali kama hii? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba ni jihadi hii, mujahadatu nafsi wal hawa, lazima tufanye juhudi, lazima tufanye jihadu nafsi, tuipiganie nafsi, tusikubali nafsi tupeleke inapotaka katika mangamizi. Ndugu watazamaji, maneno muhimu ameyasema samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili kuhusu dunia. Fi mafhumi kalamihi anasema, lau ingelikuwa dunia yote ni dhahabu na akhira ni mchanga, basi dunia isingekuwa bora mbele ya akhira, madamu dunia ni yenye kumalizika haraka na akhira ni yenye kubakia. Zingatia ndugu mtazamaji. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.